Karibu kwenye Harakati za Bongo, sehemu ambayo anapata stories za burudani lakini pia matukio mbalimbali kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Tuko na mtoto wa msanii mkongwe wa muziki wa dance Nyoshi El Saadat, anaitwa Brandina. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona kinyonge?
Hamna, niambie.
Fresh. Nataka uniambie unafanya muziki sasa hivi. Passion unapata wapi ya kufanya muziki au ni kitu ambacho baada ya kukua ukaona ufanye muziki?
Ya mziki ni niseme mtoto wa nyoka ni nyoka kwanza. Halafu cha pili mimi na kipaji cha mziki. Na sijafanya mziki labda kwa sababu babangu anafanya mziki, basi na mimi nifanye kitu labda niwe nyuma ya babangu sababu yeye ataweza kunifanyia mimi kila kitu ili niende. Hapana. Mimi mziki uko kwenye damu na nimeamua mwenyewe kufanya mziki. Kwa sababu mimi nilikuwa video vixen. Nikaona si mimi kwa nini babangu mwanamuziki? Kwa nini na mimi nisifuate nyayo za babangu? Leo hata babangu ikija ikitokea hivi na hivi na hivi, mimi naweza kumnyanyua. Ya hivyo ndio maana nikaamua kufanya mziki.
Sema ulikuwa video vixen, kuna video gani ambazo ulikuwa ushaonekana kwenye video?
Video ya Professor J, Vunja Mifupa, video ya Whozu Tunavesha, video ya Nay wa Mitego, Mshapopo, na video nyingi nyingi nyingine.
Safi. Kuna support yote sasa ambayo unaipata kwa mzee baada ya kuamua mimi nimeamua kufanya muziki?
Yeah, of course. Naipata support kubwa sana kutoka kwake. Kwa sababu mimi mtoto kwa mzazi hakui, na mimi bado ni mtoto sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sivijui nahitaji kuvijua zaidi. Kwa hiyo lazima nikae chini na babangu, niongee naye, ajue ananisaidia vipi, ajue ananielekeza vipi kwenye muziki. Yeah, ndio maana vitu vingi wanamshirikisha sana yeye, sababu yeye ndo mtu wa karibu ambaye niko naye.
Lakini hamna kazi rasmi ambayo tayari umeshaitoa.
Kazi zipo nyingi sana, lakini kwa sasa hivi nafanya kwanza promotion za magazeti na promotion hivyo kama hivi nyinyi mnavyokuja kunifanyia, nakuwa nafanya kitu fulani kwa ila nahisi mwezi huu nitaachia ngoma yangu, mtaisikia kali, mtanisupport mimi kama mwanenu, mimi kama mdogo wenu, mimi kama dada yenu, hivyo.
Okay. Mzee anafanya muziki wa dance. Tutarajie na wewe utafanya kitu kama hicho au kuna muziki mwingine ambao unaofanya?
Hapana. Yeye namwachia mziki wake wa dance na mimi nafanya muziki yangu mimi Bongo Fleva. Yeah.
Mzee ana bendi na ana vijana na wamiliki na nini, tutakuona huko pia.
Sijakuelewa unasemaje?
Mzee si ana bendi yake tuseme, na ana vijana kibao tu anamiliki, wanafanya muziki, wengine wanafanya muziki wa Bongo Fleva pia. Kuna plani zozote za kuenda kwenye bendi yake?
Hapana. Siwezi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani mimi kukifanya. Yaani ni sawasawa na yaani mimi leo age yangu mimi bado sijafikia kuwa na boyfriend hivyo. Kwa mzazi wangu bado ataniona mimi ni mdogo, sijafikia hivyo. Ila kwa wengine wataniona mimi nimefikia huko. Kwa hiyo ni sawasawa, yani babangu yuko kwenye bendi yake, mimi niwe natoka huko, niwe naenda pale mbele na mimi nacheza mbele ya babangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Sasa unaanza kufanya muziki, kuna chochote yani kuna uwezekano wa kurudi tena kuja kufanya video mtu akikuhitaji kuonekana kwenye video yake?
Hapana. Nishasema mimi siwezi tena kufanya video, yani kuwa video vixen tena. Siwezi. Sasa utaniambiaje tena mtu akiwa na video yake aniite mimi niende? Ha?
Hata kama mzee labda anataka utokee kwenye video yake.
Ya babangu nitaenda. Ya babangu nitaenda na babangu hatanifanya mimi kuwa vixen. Kuna scene ambazo yeye atataka labda kama mama wa kambo. Ya hivyo ni mama wa kambo anamtesa mtoto, lazima ataniweka tu mimi kwa sababu mimi ni mwanae wa karibu, hawezi kutafuta mtu mwingine. Lakini siwezi sijui kuwa video vixen tena, hapana.
Kitu gani ambacho unaweza kukizungumza sasa cha mwisho chochote?
Nawapenda wote. Mimi mdogo wenu, anisapoti. Hivyo yani nitaachia ngoma yangu mwezi huu.
Nitaachia video. Ndio utajua hapo hapo.
Lakini kila kitu kiko sawa, video, audio.
Kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nitaachia, watu watasikia, wanisapoti hivyo. Kwa hiyo maneno maneno ya Instagram, yani wamwangalie brandi kama brandi, Nyoshi kama Nyoshi jamani. Kwa hivyo yani mimi siko kwenye mahusiano na mtu yoyote. Yeah.